Niaba ya wachezaji, hali ikoje kwenu?
Habari za asubuhi. Kwa upande wa wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tumefuata maelekezo ya walimu na tumetekeleza vizuri. Tunajua fainali hamna fainali rahisi, na tunawaheshimu sana Yanga, wana wachezaji wazuri, lakini leo tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho kufuata zaidi maelekezo ya walimu ili tuone kesho itakuwaje katika mchezo wa fainali. Lakini tunawaheshimu sana Yanga, tunawaheshimu sana Yanga, lakini na sisi pia waje kwa kutuheshimu pia, kwa sababu wakifanya makosa wenyewe tutawaadhibu. Kwa hiyo ni hivyo.
Wanawaheshimu Young Africans na wanafuata maelekezo ya walimu. Maswali kwa Feitoto.
Feisal, unacheza fainali dhidi ya Yanga ukiwa nyumbani, eneo ambalo watu wengi wanakutazama. Kwako hii ni hamasa kiasi gani, lakini ukiwa nyumbani unatumia fursa hii kuwaambia nini wachezaji wenzako mnapoelekea kwenye fainali?
Kwanza nijisikie furaha fainali kuletwa nyumbani. Najisikia furaha sana, lakini sisi kama wachezaji wanajua fainali maana ya fainali. Kwa hiyo fainali itakuwa ni ngumu, wenyewe wanajua na umuhimu wake wanajua. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi tutaenda kupambania taji tu, si kitu kingine.
Swali lingine?
Na hii ni fainali ya tatu zinakutana Yanga na Azam. Azam akipoteza fainali mbili dhidi ya Yanga. Unyonge sasa tunasema mnakwenda kuumaliza hapo kesho.
Unyonge unaenda kumalizika kesho. Unaweza kumalizika kesho kwa sababu tumepoteza fainali mbili, ni muhimu, alafu mbele ya Yanga taji lipo uwanjani. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho, kama nilivyosema awali, tutaenda kufuata zaidi maelekezo ya walimu katika uwanja wa mazoezi leo, na tunahakikisha kesho inshallah tutaenda kulichukua ile taji.
Swali lingine? Maswali mawili kwa Feitoto.
Asante. Feisal, Mwalimu Bruno Ferri amesema kwamba mwambie ni kama wachezaji kesho muenjoy game. Hawana pressure yote kwa hawajawapa pressure yote kuelekea mchezo huu. Ninyi kama wachezaji, hiyo kauli kwamba mwende kuenjoy game mnaichukulia kwa sababu mechi ya Yanga haijawahi kuwa nyepesi dhidi ya Azam, na wewe ni mmoja wa watu ambaye kama sio kukamiwa huwa una mechi ngumu sana, watu hawataki utembee. Sasa unaenda kuenjoy game kwa kauli ya mwalimu.
Najua haitakuwa mchezo mgumu kwangu, lakini walimu wametutoa pressure kama wachezaji, so wametuambia tu enjoy mpira na tu enjoy game. Kwa hiyo tutaenda kuenjoy mpira, lakini kwenda kuenjoy kwenyewe tunaenda kutafuta matokeo zaidi. Kwa hiyo tutaenjoy mpira lakini tutafuta matokeo zaidi, hakuna kitu kingine chochote kile.
Swali moja la mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Maswali naomba yakae kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa fainali.